Ni matumaini yangu u buheri wa afya na karibu tena katika chaneli ya Gold Empire. Kama Adobe Premiere Pro ni programu ambayo bado inakusumbua katika namna ya kuweza kuitumia, basi nikwambie kwamba uko katika video sahihi kabisa. Au kama ulishawahi kuitumia lakini bado una mashaka ya hapa na pale, kuna baadhi ya vitu ambavyo unashindwa kuvielewa, basi ni video sahihi pia kwa ajili yako. Na hata kama wewe ni mtumiaji mzoefu wa Adobe Premiere Pro, naamini katika video hii kuna vitu viwili vitatu ambavyo utakwenda kujifunza. Niseme mengi sana, nikukaribisha moja kwa moja katika darasa la Adobe Premiere Pro katika chaneli ya Gold Empire. Ila kabla hujaingia darasani, nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika video hii pamoja na video mbalimbali ambazo ziko katika chaneli yetu. Kwa kufanya hivyo utanisapoti mimi na kunitia moyo katika kufanya tutorials zingine zaidi. Ni yangu uelimike, hivyo basi ningependa uweze kufanya hivyo ili kuweza kunisapoti na mimi niweze kunufaika na video ambazo naweza kuzifanya. Kwa wasiojua jinsi ya kusubscribe ni kubonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe hapo chini ya video. Baada ya hapo kuna kengele itatokea, bonyeza kengele ya juu kabisa ili kushtuliwa kwa mara nyingine endapo tutakapokuwa tumeweka video katika chaneli yetu. Tutakwenda kuanza mwanzo kabisa kwa kuja katika file, kisha new project. Baada ya kuclick new project itakuletea window kama hiyo hapo. Hapo utaipatia jina, kwa mfano nitaipatia mimi beginner kama hivyo. Kisha utabadilisha settings muhimu kama itahitajika kwa kuja hapa katika video rendering and playback. Hapa katika renderer uta click, kama utakuwa na option mbili basi hakikisha kwamba unachagua option yenye neno CUDA mbele kama hivi. Ila kama hamna basi utaacha hapo ambapo imewekwa Mercury Playback Engine Software. Baada ya hapo utakuja hapa katika location. Hapa patakuwezesha uchague ni sehemu gani ambapo utataka kusave project yako. Uta click kisha utatafuta sehemu ambayo unataka kusave, kwa mfano labda katika video au katika local disk D au katika flash, katika desktop. Uta click katika desktop hapo, kisha utabonyeza select. Ila kwa mimi nitaacha pale pale kwa kubonyeza cancel. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Huu ndio muonekano wa Adobe Premiere Pro endapo ni mara yako ya kwanza kabisa unaifungua. Ukitazama hapa juu kuna panels tofauti tofauti. Kwa mfano tuko katika editing, kuna color, effects, audio pamoja na graphics. Hizi panel kuanzia editing mpaka katika graphics ndio panel ambazo huwa tunazitumia zaidi. Editing ni kwa ajili ya kukatakata na kufanya editing mbalimbali. Color ni kwa ajili ya kutia rangi. Effects ni kwa ajili ya kuweka effects. Audio pia vile vile ni kwa ajili ya kueditia audio. Graphics ni kwa ajili ya kufanya graphics ikiwa ni maandishi na vitu mbalimbali. Ukija chini hapo utaona kuna source clip, utakwenda kuona kazi yake, lakini hapa kuna effect control ambayo hii inakuwezesha kucontrol effect ambazo utakazokuwa umeweza kuziweka katika video zako. Audio mixer pia ni kwa ajili ya audio. Metadata sio muhimu sana kwa sababu inaonyesha taarifa tu. Tukija hapa kuna program na hapa imeandikwa no sequence. Hii program ni kama video ambayo inaonyesha kila kitu kinachoendelea hapa chini. Utakwenda kujua vizuri zaidi. Hapa pameandikwa timeline na hii ni panel ya timeline ambayo inakuwa na video, audio, picha na files zote ambazo ndizo ambazo tunazifanyia editing. Na kila tunachoweza kuedit hapa kitakuwa kinaonekana hapa. Na hapa ni project au media pool. Kazi yake hapa ni kuimport videos, ziwe picha, iwe audio. Kwa hiyo baada ya ku open a new project tutakwenda kuangalia jinsi ya kuimport files. Ili kuimport files kuna njia mbili za kuimport files. Njia ya kwanza ni kuimport, njia ya pili ni kudrag and drop. Ili kudrag and drop utakuja katika file lako ambalo umehifadhi video, either umedownload au umezirekodi kwa kamera, kisha utazimark. Baada ya hapo utazichukua kwa kushikilia mouse yako upande wa kushoto, kisha utadrag na mouse, utakuja kuziachia hapa katika media pool. Kama unavyoweza kuona ndo zinakuwa imported. Hapa utapunguza ili kuweza kuziona zote, kubadilisha view kama unavyoweza kuona. Hizi ambazo ziko hivi ni ambazo hazina audio, hizi ambazo ziko hivi ni ambazo zenye audio au ni ambazo zenye sauti. Kama unavyoweza kuona hapa ni frame rates. Hivyo ni vitu ambavyo nimeshavizungumzia sana katika video zilizopita. Njia ya pili ni kuimport.
ambapo utakuja hapa katika import media hapa katikati, kisha utabonyeza mkono wa kulia katika mouse yako, kisha uta click import. Baada ya hapo itafunguka window kama hii. Hapa utatafuta sehemu ambapo umeweka files zako. Kwa mimi ziko hapa katika footage, kisha nita click hiyo, au naweza nikashikilia shift nika click nyingi niwezavyo, kisha nabonyeza open. Kama unavyoweza kuona videos au files zako zote zinakuwa imported ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwa hizo ndio njia mbili za kuimport files ndani ya Adobe Premiere Pro. Ila wakati wa kuimport files katika Adobe Premiere Pro ni vizuri kuziimport files katika mpangilio maalum. Mpangilio huo tunauita bin, au ni kutengeneza vifaili vidogo vidogo ndani ya sehemu ya kuimportia video zako au files zako. Kufanya hivyo utakliki mkono wa kulia, kisha utakuja katika new item, utakuja hapa katika new bin, kisha hii bin unaweza ukaita video kama hivyo. Utashikilia shift ili kuzichukua hizo video zote ambazo ziko nje na kuziweka katika faili moja hivyo, kisha utaziingiza katika ile bin ambayo umeita video. Uta create bin nyingine kulingana na mahitaji yako. Hii labda tunaweza tukaita audio kama hivyo. Unaweza ukatengeneza tena bin nyingine ukaita picha, sawa. Na unaweza ukaweka bin nyingi sana na ukaweka picha ndani ya bin ya picha kwa kuifungua hii bin kama hivi, kisha utachukua picha utadrag na utaziachilia, utazidrop hapa, audio utaziweka hapa. Hii inakupa urahisi na usafi. Kuna muda unaweza ukawa na files nyingi mpaka zingine zikawa zinapotea bila kujua kwamba ziko wapi. Kwa hiyo utakuwa ukizihifadhi hivi. Ili kuedit hizi videos inabidi utengeneze kitu ambacho kinaitwa timeline sequence. Timeline sequence ni kama nyumba ambayo ndani yake ndo kunakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo wewe unataka viwepo. Kwa hiyo timeline sequence ndio ambayo inabeba audio, inabeba videos, inabeba picha ndani yake. Kwa hiyo huwezi kuviweka tu hivyo vitu katika hewa, lazima uvitengeneze kwanza msingi, ndivyo venyewe vije ndani yake. Nadhani kwa mfano huu unaweza ukanielewa. Ili kutengeneza timeline sequence utakuja hapa sehemu ambapo hamna kitu kama hapa, kisha utabonyeza mkono wa kulia katika mouse yako, kisha utakuja hapa katika new item, kisha utachagua sequence. Na kuna namna mbili za kutengeneza timeline sequence. Hii ni njia ya kwanza ambayo ni njia nzuri zaidi ambayo utakwenda kuona tofauti zake na wewe utaamua utakuwa unatumia njia ipi kulingana na project yako. Okay? Kisha mimi huwa napenda kucomplicate sana mambo, huwa napenda kuchagua preset. Hapa ilipoandikwa variable presets, unaweza ukaja ukachagua hapa katika R ukachukua 1080 1080 kama video yako au project yako inahitaji 1080. Unaweza ukaja hapa katika AV CHD ukachagua 1080, 1080i au 720 kulingana na project yako. Kwa mimi project zangu nyingi sana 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 za YouTube huwa natumia 1080. Kwa hiyo nitakuja tu hapo kisha nitachagua 1080. Hapa nitachagua frame rate ambayo naitaka. Frame rate nimeshazungumzia sana, sitorudia, ila angalia katika video zangu zingine ambazo ziko katika channel utakwenda kujifunza vingi. Hapa nitachukua frame rate ya 30 kisha nitabonyeza okay. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kutengeneza timeline sequence kwa kutumia video ambazo tayari uko nazo. Ukiangalia kwa mfano hii video ya kwanza ambayo imeandikwa KTI, ukiangalia hapa ina frame rate ya 23.9. Ukiangalia hii pia ina frame rate hizo hizo, hii pia ina hizo hizo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza sequence kupitia video moja. Ili kufanya hivyo ni njia rahisi sana, ni unaichukua tu clip kisha unaihamishia hapa katika timeline. Baada ya kuhamishia tu hapa, kuna kakitu kametokea hapa na hii alama, hii ndio alama ya timeline. Na hapa ilipo timeline imekwisha kujitengeneza kwa jina la hii video. Kwa hiyo ukija ukiangalia properties za hii timeline utakuta zinafanana kabisa na properties za hii video. Kwa hiyo hizo ndio njia mbili za kutengeneza timeline sequence. Baada ya kujua jinsi ya kutengeneza timeline sequence ikiwa ndo kama msingi wa editing zako, ni vyema kujua jinsi ya kuimport videos katika timeline. Kwa mfano, naweza nikafuta hii video. Njia ya kwanza ni ku drag and drop, Kwa kushikilia video kama hivi, kisha unakuja unaiachia hapa katika timeline. Unaweza kaamua unaiweka katika track 1, 2, 3 na kuendelea. Kukatia hapa kuja juu, hizi ni video track. Kukatia hapa kuja chini, hizi ni audio track. Kwa hiyo utapangilia video zako, kama unataka video hii iwe juu ya video nyingine utafanya hivyo. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia zaidi ni kwa kutumia source. Kama unavyoweza kuona hapa kuna hii video, ndio hii video ambayo nimeweza kuclick. Nikiclick chini, nikiclick mara mbili kama hivyo, video pale juu inabadilika. Kwa hiyo kwa mfano hii video ya kwanza nataka kuiweka kipande, kwa mfano nita play kama hapo, kama unavyoweza kuona aka kadude kanatembea katika rula, hiyo inamaanisha kwamba hii video hapo ilipo ina play. Nataka baba kuweka kipande hicho, nabonyeza I katika keyboard, kisha kwa mfano nataka nianzie kuchukulia hapo mpaka hapa. Pale ninapotaka kuanzia kuchukulia nabonyeza I, pale ninapotaka kuishia nabonyeza O katika keyboard. Baada ya hapo nakuja hapa katika alama video, kisha nitachukua na nitaileta hapa. Kwa hiyo nimeshapata kipande kale tu ambako nimekachukua pale, sio video nzima. Tukiwa hapa katika timeline, kwa mfano umepanga videos zimekuwa nyingi sana hapo mpaka zimepotelea huku. Ukitaka uzione au kuzoom in na kuzoom out, yani kutanua au kubana. Kwa hiyo utakuja hapa chini katika haka kadude, utakuwa unakatembeza hivi ili kuona videos ambazo ziko bila kuzoom. Ila ukitaka kuzoom utavuta hapa, unakuwa unabana, ukitanua hivi unakuwa umeitanua ili kuweza kupata uwanja mpana zaidi wa kuweza kufanya editing zako. Lakini pia unaweza labda ukawa unataka kutanua kwenda juu ili upate muono mzuri, uweze kutazama vizuri hapo nini kinachoweza kuendelea. Utakuja mpaka hapa kwenye mstari, hii hand tool itabadilika na kuwa hivyo. Hii inakuruhusu kutanua, kwa utatanua kwenda juu kama hivyo ili kuweza kuona thumbnail za kile ambacho unachoweza kukiedit. Lakini pia kwenye audio pia utafanya hivyo hivyo kwa kutanua hivyo ili kuweza kuona waveform na uweze kupata uwanda mpana zaidi wa kufanya editing. Kitu kingine muhimu zaidi kuweza kukitambua ni tools au vitu ambavyo tunavitumia zaidi. Kitu cha kwanza kama umeweza kuona ni hii alama ya mshale, nimeutumia muda mrefu sana. Hii inaitwa selection tool. Hii ndio unaitumia kwa ajili ya kuchukulia vitu na kumove, kudrag and drop na kufanya vitu kama hivyo kama unavyoweza kuona hapo. Lakini kitu kingine ni razor tool. Razor tool utabonyeza C. Hii ni razor tool, ni wembe ambao tunatumia katika kukata. Utakata vile vipande ambavyo huvitaki na vitu kama, au utakuja hapa katika selection tool. Hii itakupelekea wewe kutoa baadhi ya vipande au kuselect ili ufute, kubonyeza delete kama hivyo. Ukitaka kutoa hichi unakiselect hivi, unabonyeza delete. Kwa mfano ile gap hapo unataka litoke, utabonyeza hapo katika hilo gap kisha utabonyeza delete. Kama unavyoweza kuona vipande vinasogea. Kama unataka pia kutoa gap hili, utabonyeza hilo gap kisha utabonyeza delete kama hivyo. Kwa kazi yake EV pamoja na razor tool nadhani umekwisha kuzitambua. Tool nyingine ambayo ni muhimu kuijua ni tool ambayo inaitwa pen tool. Ili kuipata hii utabonyeza P katika keyboard. Hii tool kazi yake ni kufanya masking. Hivi ni vitu kidogo advanced, lakini nimekusha kuvizungumzia katika video nyingi ambazo zipo katika chaneli, kwa unaweza kwenda kuziona. Tool muhimu nyingine ni T tool au text tool au type tool kwa jinsi Adobe wanavyoita. Hii tunaitumia kwa ajili ya kuweka maandishi katika video. Kwa mfano utaichukua T tool kwa kubonyeza T au kwa kuja hapa na kuibonyeza, kisha utakuja katika video, utabonyeza sehemu ambapo unataka kuweka maandishi. Baada ya kufanya tu hivyo, kuna hii graphics layer itajitengeneza, kisha tutaandika labda ndege kama hivyo. Baada ya hapo utabonyeza alama hii ili kuexit, ili kutoka katika type tool kuja katika move tool, kisha utaamua kuposition haya maandishi yako. Kwa mfano unataka labda yaanze kutokea hapa katika kipande hichi, kisha utataka labda yaishie hapa ambapo video yako imeishia, kwa utaweka hivyo. Utakuja hapa katika effect control, hapa patakuruhusu wewe kuposition pamoja na kuscale. Kwa mfano hapo unaweza ukashusha chini kama hivyo, au unaweza ukasogeza pembeni au katikati kama hivyo. Hapo unaweza ukaongeza katika scale, ukaongeza ukubwa wa maandishi kama hivyo. Hapo unaweza ukafanyia rotation yakazunguka kama hivyo. Kwa hiyo hapa ndio ambapo panapoweza kukuruhusu wewe kufanya effects mbalimbali. Unaweza kuja hapa katika opacity ukapunguza opacity kama hivyo, ikapotea kabisa, au ikawa kama inapotea potea, au ikawa imejaa. Unaweza pia hapo ka blend kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo tumesha vigusia gusia sana katika tutorials zilizopita. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua muda wako wa kusubscribe. Pia utashuka chini hapa katika text. Hapa unaweza ukabadilisha rangi hapa katika fill, ukafanya kama maandishi mekundu kwa mfano, unaweza ukafanya yakawa ya blue au meusi. Kisha unaweza ukaja hapo ka enable stroke, tuchukue rangi hii hapo, kisha okay. Hapo tutaongeza stroke kama hivyo. Unaweza pia ukaweka shadow na vitu kede wa kede kama hapa katika source text. Hapa tunabadilisha hati au font ya jinsi maandishi yako unavyotaka yaweze kuwa, yanakuwa hivyo. Tukichagua hii press script yanakuwa kama maandishi ya mcharazo. Kwa kuwa nimesha kukupatia mwanga, ni vizuri kwa wewe mwenyewe sasa kuanza kuchezea chezea hapa na ukaweza kupata mwanga zaidi. Jambo jingine muhimu zaidi ni kujua jinsi ya kuweka effect pamoja na transition. Kama nilivyoweza kuelekeza, ili kupata effects panel utakuja hapa katika hivi mshale viwili utabonyeza, kisha utachagua hapa effects. Au pia unaweza ukaja hapa katika window kisha ukatafuta effects hii hapa, kisha kwamba imewekwa tick, utaona effects. Hapa unaweza ukaweka audio effect, video effect pamoja na transition. Kwa mfano tukija hapa katika transition, katika dissolve, mfano transition moja, jinsi ya kuweka transition huwa zinawekwa katikati ya cut, sehemu ambapo utakapokuwa umepakata ndio ambapo ni muhimu kuweka transition. Tutaweka transition kama hapo, kama hivyo, tutatanua kama tulivyoweza kujifunza. Nafikiri unaweza ukaona tunatoka clip hii hapa, tunakuja katika clip hii hapa taratibu. Ukiangalia katika video utaanza kuona lile neno ndege linaanza linatokea taratibu taratibu kama hivyo. Hiyo ndo dissolve transition inavyoweza kufanya kazi katika video zako. Na kama unataka transition iweze kuwa fupi, utakuja mpaka hapa katika transition inapoishia, kisha uta click mkono wa kulia na utaipunguza kama hivyo. Ukitaka isogee pembeni, unaiclick hivyo hivyo pia unaisogeza ili iweze kukaa katikati kama hivyo. Ukitaka kuifuta utaibonyeza transition yenyewe kisha utabonyeza delete kama hivyo, imeondoka. Ukitaka kuirudishia utabonyeza control Z. Ni muhimu kujua jinsi ya kuweka video effects. Mfano tutakuja hapa katika video effects. Kuna effects nyingi sana ambazo tunaweza tukaja tukaandaa video yake kwa ajili ya kuzichambua moja baada nyingine. Ukitaka tufanye hivyo mapema, basi hakikisha kwamba una comment chini. Ili kuokoa muda, hapo tutaandika jina la effect ambayo nataka kuiweka, inaitwa blur. Tuitafuta, ni hii hapa Gaussian blur. Nataka kuichukua na kuiweka katika video kama hivyo. Tuweke katika video hii ya kwanza. Kama mlivyoweza kuona hapo tumeshaiweka. Tukisogea katika video ambayo tumeweka effect, effect haina madhara yoyote, maana yake effect haijafanya kazi. Ili sasa kuipelekea effect hii kufanya kazi, inabidi uje katika effects control, kisha utafunga hii ya juu kwenye motion. Hapa chini utaiona effect ambayo tumeiweka ni Gaussian blur. Mfano tukaweka unsharp mask, tukiiweka hapa katika video, kama unavyoweza kuona effect nyingine imeongezeka hapa chini. Kwa hiyo kila effect ambayo utakayokuwa unaiweka hapa itakuwa inatokea hapa katika effect control. Kwa hii tutaifuta kwa sababu hatuna mahitaji nayo. Tutabakia na effect ya Gaussian blur. Ili sasa effect iweze kufanya kazi, lazima kuna settings hapa tuweze kuziweka. Hapa katika blurriness, hapa ukiongeza kiwango ndio utaanza kuona, kama unavyoweza kuona upande wa pili wa video, video inaanza kuwa na ukungu. Hiyo ndo blur yenyewe. Nafikiri tulisha cover vitu hivi katika video zilizopita. Hakikisha kwamba una check videos, hata kama zina kitu ambacho wewe hutaki kujifunza, lakini ndani yake lazima kuna vitu vingi ambavyo utakaokwenda kuweza kuvipata.
Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi zaidi ya kuweka blur katika video au kuweka effect katika video. Tukitoka hapo, kama unahitaji kuja kufanya color correction, mambo ya color grading, utakuja hapa katika panel ya color kwa kuclick mara moja. Panel ya color ndo ina muonekano huu. Hapa ndipo ambapo utakapokuja kutia rangi katika videos za kwako. Ukitazama vizuri, panel inafanana vile vile na jinsi inavyoweza kuonekana katika Adobe Photoshop. Na pia kuna video ambayo nimeshaifanya jinsi ya kufanya color correction pamoja na color grading ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo hum sitogusa kabisa, ni kuombe kama unataka kujifunza zaidi, hakikisha kwamba unaicheki video ambayo pia iko katika channel yangu ili kuweza kuona jinsi hizi panel tofauti tofauti zinavyoweza kutumika katika kufanya color correction pamoja na color grading, yani kutia rangi kwa ujumla. Hapa ni effects panel, unaweza kuiclick kama hivyo. Kama unavyoweza kuona effect panel jinsi inavyoweza kuonekana, badala ya kutafuta zile effects hapa kama tulivyokuwa tukiweza kuzitafuta, ukija katika panel husika kwa ajili ya kuweka effects, kila kitu kinakuwa kiko wazi. Kama effects zinakuwa ziko hapa, na effects control ambayo tulikuwa lazima tuitafute pale juu wakati tuko katika editing panel tayari nayo iko hapo. Kwa hiyo unavyoweka effect yako hapo unaiona kabisa inaongezeka katika upande huu. Baada ya kujua jinsi ya kuweka effect, tumeshajua kuanzia kuimport, kuweka effects, kuedit, kutia rangi. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu sana kujua ni namna ya kuexport. Kuexport utakuja hapa katika file, kisha utakuja hapa katika export, kisha export media. Itafunguka page kama hii unavyoweza kuiona. Kisha hakikisha kwamba hii iko mwishoni na hii iko mwishoni. Zikiwa hivi maana yake zinachukua project nzima kama ulivyokuwa umeweza kuiedit. Kama lengo lako ni kuexport ka sehemu kadogo ka project, kwa hiyo unaweza ukapunguza hapa na kuexport. Kwa jinsi unavyozidi kupunguza utazidi kuona dakika ambazo, sekunde au dakika ambazo zinasoma hapa, iwe sekunde, dakika au masaa ambayo yanasoma hapa. Kwa hiyo kwa mimi huwa na export yote, ila wewe unaweza kuexport kipande ili kuweza kuona muonekano wa project yako kabla hujai export moja kwa moja. Baada ya hapa utakuja hapa katika format. Mimi huwa napenda kutumia H264. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kuupload mtandaoni kama YouTube na mitandao mingine, ila kama malengo yako ni tofauti, basi unaweza ukachagua hapa Blu-ray, ukachagua MPG2, ukachagua MPG2 DVD kwa ajili ya kubani, mfano katika DVD player kwa ajili labda ni CD ya harusi na vitu kama hivyo. Kisha hapo utaamua kama unataka kuexport video pamoja na audio, unahakikisha hapa kuna tiki mbili. Kama unataka kuexport kimoja hapo kati ya hivi, kile ambacho ukitaki utakitoa tiki kama hivyo. Na hapa katika preset ukifungua utaona kuna presets mbalimbali. Kwa mimi huwa napenda kutumia presets za 1080 ambazo ni YouTube 1080, wana click tu hapo, presets zinakuwa zimeshajiweka kama hivyo. Na pia hapa huwa napenda kuweka use maximum render quality, use previews. Hii inasemekana kwamba inafanya export yako iweze kwenda faster zaidi. Tukiifunga hapa chini hapa kuna video settings kama hivi, utahakikisha kwamba zina ukubwa sawa na ukubwa wa timeline yako ambao ulikuwa umeweza kuitengeneza. Mimi huwa pia napenda hapa kuweka render at maximum depth kama hivyo. Pia hapa katika encoding hakikisha kwamba kama una kadi zile video card na inasoma hapa, una option mbili za kuchagua hardware encoding na software encoding. Hakikisha kwamba unachagua hardware encoding ili rendering yako iweze kwenda faster. Ila kama huna basi acha hiyo hapo hapo katika software encoding kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaweka hardware encoding. Settings zingine kwa mimi huwa naziacha kama zilivyo. Zaidi zaidi huwa na hakikisha kwamba hapa katika target bit rates nimeweka bit rates ambazo ni sahihi. Ukiweka bit rates kubwa, kwa mfano ukizidisha 16, ukubwa wa video inaongezeka. Hapo ilikuwa MB 4 ilipokuwa 16, saizi ni MB 17 ikiwa 62. Kwa kama project yako ni kubwa unaweza kushangaa hapo imefika hadi terabyte 1 kwa video moja tu. So basi hapa mimi napenda kutumia kati ya 7 mpaka 10 ili kufanya video iwe quality, lakini file size iwe ndogo kwa sababu tunajua MB kidogo zimekuwa gharama. Baada ya hapo huwa sibadili settings yoyote, huwa nabonyeza export. Ila kama una programu ya Adobe Media Encoder, ni programu maalum kwa ajili ya kuexport videos kutoka katika programu ya Adobe Premiere pamoja na After Effects, utabonyeza hapa katika Q. Ukibonyeza Q itakwenda kufungua kule Adobe Media Encoder. Mkitaka nifundishe pia kuhusiana na mambo ya Adobe Media Encoder, hakikisha kwamba unaacha comment chini hapo na nitafanya hivyo. Ila kwa kuwa na assume nachukulia wewe pia una Adobe Premiere Pro peke yake, utabonyeza export. Kama unavyoweza kuona hapo itaanza kuexport na itamaliza na kisha utapata video yako. Mimi mpaka hapo niseme sina la ziada, nikukumbushe kusubscribe katika channel hii ya Gold Empire. Hakikisha pia unaacha comment kwa chochote ambacho ungependa kujifunza, chochote ambacho ungependelea kiweze kufanyika, ushauri, maoni, yote tunapokea kwa mikono miwili. Kwa sasa nikwambie kwa heri, tukutane tena katika madarasa mengine.